Tuelekee sasa mkoani Kagera ambapo naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Willium Ole Nasha ameziagiza halmashauri kote nchini kulinda maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya shughuli za ufugaji kwa kuyawekea alama za mipaka na kuwashauri wafugaji kuunda vikundi vya ushirika ambavyo vitaweka mfumo bora wa kudhibiti maeneo yao kuingiliwa kiholela.
Naibu waziri huyo amesema hayo alipokuwa akizungumza na jamii za wafugaji katika vijiji vya Kashanda na Nyakasimbi wilayani Karagwe mkoani Kagera ambavyo vimetengwa kwa shughuli za ufugaji. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka huko mkoani Kagera.
Moja ya lengo kubwa katika mpango wa matumizi bora ya ardhi katika kila halmashauri ni kuepusha migogoro ya ardhi kwa kutenga vijiji vya wafugaji na vile vya wakulima, ambapo kwa mujibu wa naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Willium Ole Nasha anakiri zoezi hilo kufanyika kwa ustadi mkubwa wilayani Karagwe. Licha ya pongezi hizo, jamii za wafugaji katika vijiji vya Kashanda na Nyakasimbi wanalia na uvamizi wa mara kwa mara unaofanywa na wakulima.
Wafugaji wakati wakulima wanakuja wanavamia, nyewe mlikuwa wapi?
Tulikuwepo, lakini kwa vile hatukuwa na ramani kwamba mtafugia wapi, ndio hilo likachukulia wakulima kuja kutusogelea.
Unajuaje kwamba umevamiwa kama una ramani? Yaani kama hujui sehemu yako ni ipi, umejuaje kwamba wamekuingilia?
Na ndio hilo inawapelekea sisi wakulima na wafugaji kuleta vurugu, kwa vile hatuna mipaka tunakoishia.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Karagwe Godfrey Mheluka anasema serikali ya wilaya hii ilikushatoa agizo la kuwaondoa wakulima waliovamia vijiji vya wafugaji, huku naibu waziri Ole Nasha akiagiza halmashauri zote nchini kuweka alama za mipaka pamoja na ushauri kwa wafugaji.
Nilitoa muda mpaka tarehe 31 Juni. Baada ya muda huo kupita, mkulima yoyote ambaye amevamia analima kwenye vijiji ambavyo ni vya wafugaji aondoke mara moja.
Nyie wafugaji, shida yenu kubwa ni nini? Naelewa kwa sababu na mimi ni mfugaji. Shida ni kwamba hata ikitengwa, nani analisimamia? Huwezi kusema tu ni kwa ajili ya mifugo, kwa sababu itatoka mifugo kutoka eneo lingine. Hakuna mfumo wa usimamizi. Ushauri wangu, jitahidini, undeni kitu kinachoitwa ushirika.
Katika hali isiyotarajiwa, naibu waziri Ole Nasha akiwa katika kijiji cha Nyakasimbi anakutana na mfugaji Erasto Tedas ambaye anadai ng'ombe wake zaidi ya 110 kuendelea kushikiliwa licha ya kushinda kesi ya kuingiza mifugo katika maeneo ya hifadhi iliyokuwa ikimkabili.
Mpaka nikashinda kesi. Ng'ombe ukatoa hapo ukapeleka Ngara, wakati mtu wa Karagwe ukanipeleka Ngara. Ng'ombe wangu sasa hivi nakufa, wanawauza.
Ongea nao, kimsingi inatakiwa arudishiwe mifugo yake.
Charles Mwebea, TBC, Karagwe, Kagera.